Waziri wa Ardhi Bi Charity Ngilu, ambaye amesimamishwa kazi kwa muda, amefika katika mahakama ya Milimani hii leo pamoja na wenzake wanane ili kujibu mashtaka ya kuzuia uchunguzi wa madai ya ufisadi na wa unyakuzi wa ardhi iliyopo katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi. Lofty Matambo anatuarifu mengi zaidi.
Alifika mahakamani asubuhi ya leo mbele ya hakimu Lawrence Mugambi akiandamana na makumi ya wafuasi wake, wengine wakiwa na vilemba vilivyoandikwa jina la Charity Ngilu, labda ili kumtia moyo katika jinamizi hili la shutuma za ufisadi linalomkabili. Ngilu aliandamana na wenzake wanane ambao wote walikuwa maafisa wa usorovea na usajili wa hatimiliki za ardhi katika wizara hiyo ya ardhi kwenye jumba la ardhi Nairobi, wanaodaiwa kupanga njama ya kushiriki sakata nzima ya unyakuzi wa ardhi hiyo ya Karen kati ya mwezi Oktoba mwaka jana na mwezi Mei mwaka huu, kinyume na sehemu ya 47 na 48 za katiba kuhusu ufisadi. Hata hivyo, Ngilu alikataa kuitikia mashtaka hayo akitaka orodha ya mashtaka yake itenganishwe na ya wenzake. Madai yake ni kwamba yeye hakushiriki kwenye shughuli ya unyakuzi wa ardhi hiyo ipatayo ekari 134 ya nambari 3586 mkwaju 3 ili iendee kampuni ya Telesource.com kama wanavyoshutumia wenzake, bali alizuia uchunguzi ufanywe na maafisa wa EACC. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na mbunge wa Makueni Daniel Maanzo walikuwepo kumuunga mkono Ngilu.
Unajua zamani zile ambao ilikuwa na askari polisi wanataka ngojee magistrate kama vile amesema waweke waheshimiwa pingu na kuweka ndani ya cell. Tayari hiyo itawezekana. Mheshimiwa amepatiwa bail, anatoka aendelee na kazi zake.
Ngilu ni waziri wa pili kufikishwa mahakamani baada ya waziri mwenzake wa barabara Michael Kamau kulazimishwa kufika kotini mapema mwezi huu baada ya kujaribu kuikwepa mitego ya makachero wa EACC. Charity na wenzake waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja, huku kesi ikitarajiwa kutajwa Ijumaa ijayo. Lakini Wakenya wanaposubiri hatima yake Charity Ngilu na vita vizima dhidi ya ufisadi, kunazo hisia mseto kuhusu makali ya EACC na mahakama zetu, kwani itakumbukwa kwamba Injinia Michael Kamau alipitia papa hapa na makali ya mahakama kukosa kudhihirika bayana. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.